Mko hapa, walimu wetu, waandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo mwenye maiki angetulia kidogo, sijui ni nani. Haya, asante. Ndugu zangu, naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya, tumekutana siku ya leo. Lakini jambo la pili, niwapongeze CWT Taifa pamoja na wizara zote ambazo mko hapa kwa kuona umuhimu na tija kuja kuzungumza na walimu, lakini kuja kusikiliza changamoto pamoja na matatizo ambayo yapo kwa walimu wetu. Ninawapongeza kwa dhati kabisa. Lakini pongezi nyingine nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia hili jambo lifanyike, kwa sababu tunajua ridhaa yake ndio imetekeleza hili jambo kuwepo siku ya leo. Pengine asingeruhusu hili jambo lisingefanyika. Kwa walimu, naomba mumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Jambo lingine nalopenda kulizungumza kwa viongozi na walimu, huwa sipendi kuandika hotuba, huwa napenda kuendana na mazingira, na mara nyingi nikiandikiwa au nikiandika hotuba basi nitasoma kwa tabu sana. Kwa hiyo ninaomba mniridhie nizungumze kile nilicho nacho mwenyewe kusema kwenu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nimekupongeza, lakini nikiri serikali ya mkoa na chama cha walimu chini ya mwenyekiti mzee wetu hapa tunafanya kazi vizuri sana. Tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa, na mara kwa mara wamekuwa wakinipa changamoto zao. Tumezungumza baadhi ya mambo na mimi kuna maagizo nilishawapa, na hapa tulishawahi kufanya kikao na walimu. Sidhani kama ni walimu wa wilaya zote, nafikiri walikuwa ni wa Bariadi mji na Bariadi DC. Mimi mkuu wenu wa mkoa ninawapendeni walimu sana na ninawaombea tuzidi kufanya kazi pamoja. Kuna baadhi ya shule tumepita, na hapa Bariadi tulishakutana na walimu na niliwaandalia chakula cha pamoja mimi kama mkuu wa mkoa, waliokuwepo wanakumbuka, na nilielekeza wakurugenzi hili jambo lifanyike wilaya zote. Kwa wilaya nyingine tutakuja kabla ya mwezi wa 4. Lengo la serikali ni nini? Ni kusikiliza pia changamoto za walimu katika vikao ambavyo tunakutana. Sasa niende katika hoja. Leo Mheshimiwa Rais ameridhia hili jambo lifanyike. Wajibu wenu wa kwanza, walimu wetu, watumishi wenzetu wa umma, muwe huru kuzungumza yale ambayo yanawasibu, yale ambayo ni changamoto za binafsi au za kitaasisi, semeni, kwa sababu fursa kama hii hamtaipata wakati mwingine. Na katika kuzungumza ukweli huwa hakuna gharama, na msiogope kusema ukweli hata kama unamgusa yoyote aliyoko hapa mbele. Wajibu wenu ni kusema ili viongozi hawa waweze kuwa na majawabu kamili na wajue wanaenda kushughulikia jambo gani. Jambo la tatu ambalo napenda kulisema kwenu, kila mmoja nimekuwa nikikumbusha hata kwa watumishi wengine wa RS, aliajiriwa peke yake. Kila mmoja aliomba kazi mwenyewe. Maana yake ni nini? Hata siku ya kuondoka utaondoka wewe peke yako. Uongo kweli? Hatukuomba kazi kwa watu 200 kujifungia kwenye chumba tukaanza kuomba ajira, na ndio maana tunatofautiana miaka ya kuomba nini kazi. Niwaombe sana, lengo lile lile ambalo lilikusukuma ukaomba ajira, basi lengo hilo liende likatekelezeke katika kuwahudumia wananchi wetu. Kumekuwa na kasumba moja, watu wengi wakishakutana pamoja huwa kunakuwa na tabia ya kudanganyana pamoja, na mwisho wa siku madhara yakitokea, hata wasiohusika wanaingia kwenye nini? Kwenye hayo madhara. Niwaombe mkoa wetu wa Simiyu, mkuu wa mkoa nipo, rasi yupo, viongozi wapo, kuna sehemu unakwamishwa, nipigie direct mkuu wa mkoa, njooni ofisini tuzungumze. Na uzuri mlionao nyinyi ni kwamba mna mkuu wa mkoa ambaye anafikika muda wote. Mimi sina barriers katika kuonana na watu.
Awe mkubwa, awe mdogo, awe mzee, awe mnene, awe mfupi, awe mwembamba, mimi nasikiliza. Msisite kusema, na wengi tumewasaidia. Hapa katika hotuba ambayo alikuwa anazungumza kiongozi wenu, amesema kuna baadhi ya watumishi wanakwamisha walimu, na mimi nakiri ni kweli wapo. Kuna watu wakishapewa dhamana wanageuka kuwa miungu watu.
Hivi vifaa vyenu.
Kule mwanzoni, umeme unapotokea kule mwanzoni.
Huyu mtu wa sound uongo.